Na hayo kwingineko ni kwamba baada ya zaidi ya miaka 10 bila uchaguzi, waendeshaji bodaboda mjini Garissa sasa wamechagua viongozi wapya katika hatua ambayo wanaamini itafungua ukurasa mpya kwa sekta hiyo. Uchaguzi huo unalenga kuipa chama hicho uongozi wenye uwezo wa kutetea maslahi ya wanachama na kuzungumza kwa niaba yao kuhusu changamoto zinazowakabili. Sekta ya bodaboda inayowaajiri zaidi ya waendeshaji pikipiki 2,000 mjini Garissa imeendelea kukua licha ya kukabiliwa na changamoto za ukosefu wa usalama, kukamatwa na polisi na dhana hasi zinazowahusisha na uhalifu. Viongozi wapya sasa wanaahidi kurejesha imani ya wanachama, kushirikiana na vyombo vya usalama na kulinda maslahi ya waendeshaji bodaboda halali.
Viongozi wenye watuongoza watu wa bodaboda hatujawahi sumbuana, wengine hata ile shida tuko nayo hawajui. Ukiangalia upande wa bodaboda hapa Garissa, sisi tuko na shida mingi. Shida ya kwanza, ukikuja Garissa, kitu chochote kitatendeka kitachotendeka hapa Garissa inawekeleanga wana bodaboda, mtu aibe, mtu auawe, inakuja kufuatilia story kisha wana bodaboda.
Tukuwe na chairman mwenye ambaye tukipatwa na shida hapa Garissa anaweza tushughulikia, kwa sababu tumekuwa na shida mingi, wanabodaboda wananyanyaswa na wengine wanauliwa wakifanya kazi kutafutia familia zao. Basi tukiwa na kiongozi anaweza tutetea, tutashukuru sana, kwa sababu hata vile tumekaa hii Garissa tumekuwa na shida insecurity.
First time bodaboda riders wanaenda kuchukua wadhifa wa kusema leo tumejichagulia kiongozi sisi wenyewe, na kuanzia hapo sasa waanze mikakati kulingana na vile inafaa, wapate viongozi wenye wenyewe wamejichagulia wenyewe.